Hafla hiyo iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma mara baada ya kupokea ripoti hizo, Rais Samia amesema pamoja na mafanikio yaliyofikiwa, bado ipo haja ya kufanyiwa ukaguzi zaidi katika mashirika ya umma, kwani huko ndipo kwenye upotevu mkubwa wa fedha za umma.
Pamoja na mafanikio uliyoyapata, napenda kutoa maoni kuhusu ripoti yako ambayo imeainisha maeneo yafuatayo. Moja, ukaguzi wa mashirika 10 kwa kutumia wataalamu wenu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi, na kupongeza kwa kuongeza wigo wa kukagua mashirika kwa kutumia wakaguzi wa ndani. Lakini pia tungependa kuona mashirika mengi zaidi yanakaguliwa, kwa sababu pamoja na kwamba ripoti yako imeonyesha ukaguzi uliopita, hoja nyingi zilizotolewa mashirika wamezifanyia kazi, na kwamba hakuna hati isiyoridhisha na hakuna hati ambayo hukuweza kuitolea maoni. Lakini kwenye mashirika ya umma ndiko upotevu na ubadhirifu mkubwa kunakotokea. Kwa hiyo naomba uangalie vizuri kwenye eneo hilo.
Aidha, Mama Samia ameahidi kupitia serikali kusimamia ili utekelezaji wa ukaguzi kwa mashirika uende kwa kiasi zaidi.
Nimepokea pia suala la kusuasua kwa hii utekelezaji, na kama nilivyosema kwamba serikali tutasimamia. Kwa upande wako mkaguzi wa hesabu, niwashukuru sana kwa ripoti yenu ya kina. Nimepata kuipitia kidogo kwa sababu nilikabidhiwa kitabu kile ambacho kina summary ya ulioyafanya. Nilikipata jana jioni, nikajikunja usiku kukipitia, na nikaona mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa ndani yake. Na kubwa ambalo ningependa hapa kujielekeza nalo ni mambo mawili au matatu. La kwanza, mashirika ya umma. Kama nilivyosema, hamna hati mbaya wala zisizoridhisha, lakini upotevu mkubwa unatokea huko. Na katika uwasilishaji wako umeniambia hali si shwari na hatua za haraka zinahitajika. Naomba nitoe agizo kwako na kwa TAKUKURU kwamba kwanza, kwa mkaguzi wa hesabu, naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona.
Hata hivyo, Rais Mama Samia akatoa maagizo kwa taasisi hizo na kumsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari ili kupisha uchunguzi wa upotevu wa fedha.
Ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari, naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama wa bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari, halafu uchunguzi uendelee.
Pascal Godfrey, ZCTV, habari.